Kwa jina naitwa Victoria Chale. Mimi ni mwana TWENDE Butiama. Hii ni safari yangu ya tatu. Hizi safari zimefanyika mara nne. Kwa hiyo ninajivunia nimeweza kushiriki mara tatu. Ile safari ya kwanza ilifanywa na kiongozi wetu Bwana Gabriel pamoja na akakutana na Mheshimiwa Madaraka Nyerere. Kwa hiyo wengi wetu tulianza miaka mitatu iliyopita. Nashukuru kwamba nimeweza kiafya kumudu hii safari ya kutoka Msasani hadi Msata. Ina changamoto, kwa mfano leo jua kali, joto. Kwa hiyo ukiweza kufika salama unamshukuru Mungu. Okay, ni kweli ni utalii wa ndani na ni utalii wa baiskeli. Utalii wa baiskeli kawaida tunajua watu wanaenda Kilimanjaro, Ngorongoro, lakini hii nchi ina vivutio vingi sana. Na huwa tunasema kama unataka kujua sehemu, utalii kwa baiskeli, kwa sababu uko kabisa karibu na eneo husika. Kwa hiyo mwaka huu zaidi kilichobadilika ni kwamba watapita Tabora, of course wanaenda Dodoma, pia Serengeti. Kwa hiyo kuna vivutio vingi sana sana sana, na tunawashukuru nyinyi watu wa media mnasaidia kutangaza hii ziara na pia vivutio vya utalii. Asante.
Jina langu ni Dick Daniel Mgunda na hii ni mara yangu ya kwanza kuja kwenye msafara wa TWENDE Butiama.
Umejisikiaje na lengo hasa ni nini, na wewe dhamira yako kufika Butiama?
Dhamira yangu kufika Butiama, kujisikia najisikia vizuri, bado najisikia na nguvu. Hapa tuko Msata, ndo kituo chetu cha kwanza, kilomita 128, lakini bado najisikia na nguvu. Kesho tunaenda Dumila, inshallah tutafika tena. Dhamira tunafanya mazoezi, lakini vile vile tuna sababu, tunamwenzi baba wa taifa katika maadui alowataja mmoja wapo kupiga vita ujinga. Kwa hiyo sisi tuko kwenye kupiga vita ujinga, kwa hiyo tumechangia madawati.